Bungeni Leo inakuletea kwa muktasari yale yaliyojiri leo katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Ungana nami Benedict Msungu katika kipindi hiki maalum kama kilivyotayarishwa na Adam Luta kutoka Daily News Digital.
Naomba sasa niliombe bunge lako tukufu liridhie na kuidhinisha bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka 23/24 yenye jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 445 na 41 elfu.
Kwa hivyo pale aliposema makamu mwenyekiti, sisi kama kamati hatuwezi kuelewa katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameamua kufuata nyayo za baba wa taifa 1962 tukiwa watu milioni 10, inawezekanaje tumuunde wizara maalum watu milioni 61 alafu unapunguza wizara bajeti ya maendeleo? Hili haliwezi kueleweka.
Leo hii tunakuja kuzungumzia michezo hapa, kuna wizara ina zaidi ya trilioni 3. Wizara ya michezo ina bilioni 35. Ni udhalilishaji huo, ni aibu kwa wizara na ni aibu kwa serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia.
Bajeti ambayo imepewa wizara hii ni bajeti ndogo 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 kupita kiasi. Hakuna chochote hapa ambacho wanaweza kufanya ndani ya wizara hii. Wizara hii kwa muktadha wake ndio wizara inayobeba taifa, ukiachana na wizara nyingine, ndio wizara inayotutambulisha sisi kama Watanzania. Kuna mambo mengi na makubwa ya kufanya. Kwa bajeti hii wanafanya nini hapa?
Leo hii bilioni 35 ni bajeti ndogo sana, ni bajeti ya aibu. Najisikia vibaya kwa sababu hii wizara ambayo inanihusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi Mheshimiwa Rais, wizara hii imeweza kutoa mikopo kwa baadhi ya wasanii. Mnaweza kuona namna gani Mheshimiwa Rais anaipenda hii wizara, lakini leo hii wizara ina bajeti ya bilioni 35. Nazungumza hapa wasanii wakiwepo pale, nazungumza hapa wanamichezo wako humu ndani. Bilioni 35 inaenda kusaidia kitu gani?
Kuna jambo moja tu ambalo linaweza likawa linatofautiana kwa nadharia, alafu mpaka ikaonekana labda bajeti ya wizara hii ni ndogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mategemeo ya serikali na ni mwenendo na ni uelekeo wa serikali ambapo tumeona vile vitu ambavyo vinaweza vikafanywa kwa ufanisi tu na sekta binafsi. Si lazima serikali iweke fungu kutoka kwenye bajeti kuu, na hii ni kwa sababu ya kukua kwa mahitaji katika nchi yetu.
Sasa sisi tuna mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo yamesemwa ni kuhusiana na taasisi zetu kushindwa kufikisha yale malengo ya maduhuli ambayo tulikuwa tumepanga kwamba watayakusanya. Sasa nataka kutoa, kwa sababu ya muda, nitoe mfano wa taasisi yetu moja tu, COSOTA. COSOTA tulikuwa tumekubaliana kwamba itakusanya jumla ya shilingi bilioni 1.35 mwaka jana, lakini walishindwa kufikisha na sababu zipo wazi. Lakini sababu moja ni kwamba mazingira na sheria ambazo zilikuwa zimetumika kuweka matazamio yale wakati ule yalikuja kubadilika hapo katikati na yakawafanya wacheze chini ya kiwango kidogo.
Kwa hiyo Bunge limepitisha rasmi makadirio ya pato na matumizi ya Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa mwaka wa fedha 23/24. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara, na tunawatakia kila la heri katika utendaji kazi kwa mwaka wa fedha huu unaokuja.
Na huo ndio ulikuwa muktasari wa Bungeni Leo, ikiwa ni mjadala wa bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Bunge limepitisha zaidi ya shilingi bilioni 35 ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kwa niaba ya mwenzangu Adam Luta, mimi ni Benedict Msungu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter Na hii ni Daily News Digital.